Nakuja.
Okay, unafanya nini huku at the first place?
Mi nimekuja tu kulala, imagine tu kujienjoy tu.
Hauna kwako?
Niko na kwangu.
Okay, mnafanya nini na amejifungia?
Unamsikiza Kenya anaongea ati kuomba na mtu akutana na towel tupu.
Babe oye, nisikize tu. For once, nisikize.
For what?
Unasikizwa nini? Si umwambie basi ukweli.
Nisikize. For what? What were you doing with my brother in a room?
Babe, nisikize tu for once.
Ulikuwa fanya na brother yangu kwa kitanda. Hiyo ndio niambia nikusikiza for once.
Imagine tulikuwa tu tunaomba. Nisikize for once. Kama unanipenda nisikize tu.
Oh. So this is for once. For how about all that long that I've been away? This is what happens behind my back. Are you even for real? I don't even imagine it.
Hakuna zimeni.
Let them see. Na wacha waone umeenda na nani, brother yangu mdogo. I cannot even imagine this. Hata nafaa kubehave aje actually. Me, I'm actually even tired. Nafaa hata kuchoose nani kati yao wawili.
Sa uko happy as in tuonekane kila mahali.
Kama hutaki kuongea na mimi
Imagine hata ni wewe ndio utaona aibu kwa sababu ni wife wako.
Oh.
Yaani itakaa
Okay.
So aibu ni kwake
aje?
Aibu.
juu wewe unalala na bro yake mdogo.
As in hatulali na yeye.
silali naye.
Mlikuwa mnaomba mkifinyana asthma attack huku mkifinyana vifua, right?
Kwa vitanda.
Wanataka nicheke lakini no.
It's not funny, bro, it's not funny. Unajua mimi hata kama ingekuwa ni mimi, hii ingekuwa ni police case size.
Sasa yani nimwambie ukweli lakini hamwezi chukua juu sasa umepatikana kwa situation
Ivy, Ivy,
Yes.
yenye huwezi nini? Huwezi explain.
you're not having listen, ngoja ngoja. Hakuna relationship between you two, right? Okay, you're not hiding anything, right?
Hakuna for sure. Yes.
And no one is saying you're doing that. Now, for you to prove us wrong, I want you to put your password kwa hii simu. Actually, ulikuwa umesema hii simu hujui ni ya nani, lakini tunaona picha ni yako. What I want you to do, uweke password yako hapa, uprove to your husband the way you people are saying. Prove.
Hapo kwa simu mimi akisifungui simu.
Okay, mbona unakataa?
Simu ni yangu. Mimi ndo najua chenye iko ndani.
Unajua, wacha nikwambie hii story sasa penye imefika. For that long nimekuwa away. Nimekuwa nikituma do most sana manzi ya kufanya investment.
But babe, sometimes umekuwa ukikataa kunitumia do.
So nataka uniambie.
How much do you normally send kwa mwezi?
Mi kwa mwezi sikosi kumtumia kama 500K.
500.
500K. Na unasikia sasa hapa napayuka ati situmagi do yoyote.
Sometimes utumangi babe.
Ati mea, I don't know birthday ati si like for real.
500K.
500K. Hiyo inaweza
Ya investment ama for just yake tu hivyo ya matumizi?
afanye investment na bado yake ya matumizi namtumia kando.
Hiyo
So
Acha niku
ni kusema tu hata wewe.
either nimtumie 500K, either nimtumie 500K ama 300K.
Hiyo ni kusema tu hata wewe.
Kuna invest kama saa hii kuna shamba tulikuwa tunanunua hapa Keno.
babe, unajichocha bana. Babe, acha kujichocha 500K.
Hata unajua nje tu ya
Acha
Kwa hivyo
kamera saa hizi
kujichocha bana.
sasa si unaona nini nasema?
unasema hivyo.
Hiyo ni uongo.
Kwa hivyo hiyo shamba ya Keno, hiyo shamba ya Keno niko sure hata hakuna investment kama hiyo.
Mbona unamdanganya?
Fanya hivi, Ivy, no, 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 Ivy, do this.
Na mbona unadanganyana?
Now, tuache kushinda tukienda back and forth, right?
Yes.
You can see hata wewe ni mwanamke, watoto wako wako, you don't even know where your kids are. Ama unajua?
For real.
Do you?
Wako kwa nyumba watoto.
Wako kwa nyumba, si ndio?
Hey, wako na nani?
Wako na nani?
Eh? Unajua hata anajua hata rule yake, unajua hata sheria yako kama bibi ni
Watoto wako na anti yao.
Okay, let's do this.
gani?
Acha turahisishe kazi hapa. Juu already tulikuja, your husband amewapata, but umesema ni asthma attack. I want you to prove us wrong.
Yeah.
There's nothing happening between you two.
Yeah, simple.
Ama unasemaje John? Juu pia we nimesikia unasema story ya kamera na ninajua amekutumia location, si umesema alipin location ukikuja hapa.
Wow.
Aliniambia kwenye yako, sasa alipin location, aliniambia kwenye yako.
Unajua ile kitu ime record everything that you've said.
Nimesema tu aliniambia kwenye yako, mimi nikakuja kumsaidia.
Okay, alikuambia na simu. We want to see that phone right now because I know zile ni simu mbili ziko pale.
Mimi simu kijana.
Mimi kama ni simu.
Wait, wait, ngoja.
So mnaficha phone. Mnaficha hadi phone.
Mimi kama ni simu sitoi password.
Hii simu ni ya nani? Hapa kuna simu mbili. I want you to uniambie hizi simu mbili ni za nani? Hizi ni simu. Hizi simu zimekuwa pale penye ile pombe iko. So I want you to tell us. Hizi simu ni za nani?
Moja hapo ni yangu.
Oh, so now you have a phone.
Nimesema moja hapo ni yangu.
Okay, moja hapo ni yako. Shika, tuweke password. Because I can see that's your picture, tuweke your password and I want you to do the same.
Mi yangu sieki.
Sasa madam.
Obvious.
Mimi niko sure mtapata kitu yangu hapa via yote.
So this is your phone, right?
Hata
Na niko sure mtapata kitu.
Okay, thank you.
Jumiza hakuna tunaficha.
so atajaribu kushuku not only my bro. Hii ni kitu basi amezoea kufika hapa alafu anakuja kwa nasa.
Wewe naye unakuanga hivyo.
Kuja wamsaidie.
Kila saa ni kunionea tu kila saa.
Fungua simu.
Ai, kila saa ni kunionea bana.
Hebu fungua simu.
Mi
Tupatie simu.
Fungua simu ala.
by the way, pia mi si mchache.
Oh.
Usinione hivi niko na Ndogo tutachapana.
Sasa madam,
Kila saa ananionea ati kila saa.
Goja. This is serious. Tutachapana.
Yeah.
You only like I don't fight women, eh? I have a better way ya kudeal na madem.
hebu tuweke namba ya bibi yako hapa. Niweke namba ya bibi yako.
Okay.
Italeta kitu unajua hivyo. Actually niko na namba ya bibi yako, sasa sina namba ya bibi yako. Nitakusaje namba ya bibi yako kwa simu yangu?
Oh, konayo.
Hey, prove anything, hata unajua hivyo.
See, I'm like a sister to him.
All right.
So huyu ni bibi ya watu umesave spoiler.
Wow.
Right? Umemsave spoiler. Anakuspoilingi, right?
Speak it.
As in,
Spoiler na love emojis.
sioni hapo kama kuna big deal.
Kusaviwa spoiler, right?
Sioni hapo kama kuna big deal.
Okay, sawa sawa. It's okay. Okay, ni sawa.
Bro.
Yeye ako very courageous about that.
Don't worry, we shall get to the bottom of the matter. We shall get to the bottom of the matter.
Relaxini.
Babe, umekaa nje for a long time.
Hakuna wo.
Na zihisi fiti. Bro.
So spoiler, mlikuwa mmetextiana na yeye actually kwa SMS there is nothing. Hizi hata ni outbox, hizi hata sioni hapa anything. Then umefunga nini?
Simekushow kuna kitu.
Ume lock WhatsApp yako, tuweke.
Niko sure the last message tulifanya ilikuwa birthday yake, ile birthday yenye hukufanya shit.
Ni sawa, it's okay. Ni sawa.
Imagine I had to step up kwa hiyo stuff.
Okay, just open your WhatsApp.
Hata si kitu mbaya mimi nilifuata, hata si kitu kubwa, hata I'm not proud of it na sitaki ku take pride na vitu kama hizo.
So mbona justify?
Can mimi nasema, mimi si justify, ni venye the same woman shikanisha pale.
Why justify yourself?
You're talking a lot.
Umeniwekea accusations zenye haziko.
Fungua WhatsApp, bro.
Yeah.
Fungua WhatsApp.
Umeniwekea accusations zenye haziko.
Fungua WhatsApp tuone spoiler wako ni nani.
Tunataka kuona huu spoiler.
Fungua WhatsApp.
Hebu fungua tuweke hiyo WhatsApp hiyo yenye umeweka nini hapo.
Acha tuone spoiler.
Alafu I don't see hapo big deal.
Acha tuone spoiler.
Kuitwa spoiler na love emojis.
Kuseviwa kuita spoil, sioni hapo big deal. Sioni big deal.
Spoiler na love emojis, right?
Imagine hata
Hata sifichi,
haina shida, as in love emojis it means nothing, as in I mean kitu.
najiaminia na najua. The last text zenye ziko ni yake niambia hapa, na before that ilikuwa story about which is a month ago.
Ni so mimi niki okay.
Hakuna anything else.
Of which wewe ndio ulikose kwa sababu nilikwambia unitumie pesa ya birthday.
Actually mi sijui yeye kwenye anapeleka vitu, lakini mi
Huku nitumia.
Spoiler, okay.
yangu ni genuine.
Relax. Sasa mumejitetea ya kutosha. I want to read the messages. Umesema the last time uliongea na spoiler, when was it?
Yes, is spoiler.
Simu namba hapa inatoka spoiler with love emojis.
Umemsave spoiler. Umelove spoiler.
Right? Na ukasema it's okay to be saved like that because ye ni brother in law at the end of the day, right?
Yeah, mi sioni any issue, yeah.
Okay.
Huwa ananitreat lunch saa zingine, so si kitu mbaya.
Anakuspoilingi.
Lunch, unajua kitu kidogo nikisota.
Sawa, let's do this.
Ananipea kitu kidogo.
Now, spoiler mlikuwa mmeongea na yeye.
So pesa yangu mnakula na mapoja.
Actually, this is 2 hours ago. 2 hours ago.
Nikikuja kumsaidia.
Na ukasema the last time ulitextiana na yeye WhatsApp.
Si ndio the last text ya mimi kukuja.
Yeah, hiyo ni last, ile last step.
Bro, acha kunibeba ujinga.
Na si nimesema hii text mimi kuja kumsaidia, na the
So mbona unatupima?
Sawa.
Fungua simu yako tuone simu
last one before that ni your
Mliongea okay,
yako, acha tuone.
birthday.
sawa.
Ni your birthday before that.
Sawa. Okay.
Which is a month ago.
It's okay, no problem.
Yeah.
Let me read the messages. Spoiler mliongea na yeye 2 hours ago. She texted you akakwambia, "My love, where are you?" Ukamwambia, "I'm around, ni venye nilikuwa na ngoja beshte yangu aniletee key nipeleke pikipiki garage." Akakutext akakwambia, "Today I can't wait to hold you in my arms. This is the last time nataka usinifail. I've planned this for a very long time."
Oh, let me see this text.
Na ebu cheki, "I've planned this for a very long time. Don't fail me." Huyu akasema, "You know I cannot. I've missed holding your small body and squeezing your boobs." Huyu akasema, "Hizi zenye zimenyonywa ndizo unaita good boobs."
Oh.
Ukamwambia, "I'm the one who knows what I'm saying. Actually, my brother hajui what he's missing." We ukasema, "That's why you're there to step in as the father." Conversation ikaisha. From there to ilikuwa 2 2:35 to 2:45 akakwambia pin location. You pinned the location. Ukamwambia inaitwa nini? Ulimwambia inaitwa Virginia Villa. Akasema noted. From there no conversation. There's also another person. Maya texted you. Who is Maya?
Mani dem yangu.
Maya ni dem yako.
Eh?
Maya alikutext, relax.
Maya amekutext, alikwambia this time we are having party at my place. You can come along with your friends. You can tag along your friends juu itakuwa ni kitu moto.
Wow.
Huyo akamwambia do you need anything? Maya akasema only drinks na zina cost maybe 15K ama less. Ukamwambia I'll sort you out, don't worry. You know tuko na ATM machine. Akasema that's why I love you. From there conversation ikaisha. Umetext tena udem, ulimwambia ni sort out. Actually hii ilikuwa tu the same time after umemaliza kuongea na Maya, umetext spoiler. Spoiler ulimtext ukamwambia I'm in a fix, nitumie 15K nita refund at the end of the month. This is serious.
Sasa unajua ilikuwa shule.
Akakwambia relax. Akakwambia this is the second time na kutumia do bro, kwani unafanya nini na hizi pesa?
So pesa yangu ndio mnazunguka hivyo huko. Umejifanya spoiler na pesa yangu.
Ukamwambia don't mind, ni story na shule. I don't have textbooks, ndizo nataka kununua.
Si nishakwambia ni za shule.
John. John, pesa zangu zenye natumiwa na my husband ndo natumia kupeana kwa wanawake.
Sasa ni bwanako, but ni sawa.
Spoiler.
So you have a girlfriend, right?
Uko na girlfriend.
Acha hata tuanze no, before hata uanze kumjudge, mumeambia na story ya kushikana boobs hapa.
Tena unakubali?
Hey.
Ebu check the messages for yourself.
Venye umesoma.
Hey.
Mumetumia na location, amekwambia I can't wait to hold your small body and squeeze your boobs. Your husband
Hey. Your husband a lot.
is missing a lot.
Mi hiyo sikatai. Lakini chenye imeniuma ni ati ako na girlfriend na hajai niambia.
Tufungulie hii simu.
Alafu
Wacha kushinda ukisema mambo ya girlfriend.
Wewe una complain nini? Si ufungue simu yako.
Fungua hapa. Open your phone.
lazima ni complain kwanza before nifungue hii simu.
Nimesema fungue simu saa hii ama hii simu utaipitisha chini.
Hakuniambia ako na girlfriend, alafu pesa zenye,
Anakwambia kama nani juu hakuna kitu mnaendeleza. See, that's what you say.
alafu mbona umekuwa ukiniitisha pesa?
Hakuna kitu tunaendeleza. Sasa unajua hivyo.
Pesa zenye nimekuwa nikitumiwa na my husband ndio umekuwa ukipeana huko kwa wanawake, si ndio?
Wow. So you guys are fighting now over my money.
So you've been sending him money, right?
Tujue tu hiyo.
Nimekuwa nikimtumia, nimekuwa nikimspoil, ndio maana amenisave spoiler, unaona?
Za nini? So you've been spoiling each other.
Ameniitisha za textbook za nini? Mi imagine amekuwa akiniitisha do na nimekuwa nikimpea,
Okay.
Ah, fanya hivi, wewe tujue mimi siwezi kaa
unaona?
Na basi nakutumia pesa ya shule.
mimi siwezi kaa hapa hivi nione ukicheat bro yangu alafu nikubali ufanye ufala kazi zote.
Okay, so ngoja, bro yako amekuwa akikutumia pesa na wife yake pia at the same time una take pesa kutoka kwake, right?
Hiyo ni kweli, lakini ya bro natumianga vizuri ya shule.
The reasons why are you doing that?
Ajibu.
Udem nishaona vitu anafanyanga, si hiyo moja pekee.
Mbona hujaambia bro yako?
Niliamua revenge kivyangu hadi mimi.
Acha nikuambie.
Una revenge ya bro yako?
Zi.
Una revenge ya huyu, una revenge ya brother yako kwa huyu?
Sasa ishafanya kile tu amefanya.
Okay, bring your phone, open your phone tafadhali.
Hapa na watu wengi hapo hivyo.
Open your, weka nini? Put the password.
So this is the business. Wakati niko huko mimi na sweat nikitafuta pesa ya familia.
So mimi na make sure pesa yote inarudi kiplani.
Wewe ni spoiler. So ni wangapi wamekusave spoiler? Because nashuka.
Ni huyu peke yake ndiye amenisave spoiler.
Okay. Na uko na wangapi?
Imagine mi sina watu wengine, ndio hii simu.
Jaribu kudanganyana.
Mmetaka password.
Jaribu kudanganyana na anajua.
Unajua uko na bahati sana mdem, kwa sababu if ingekuwa ni mtu
Na ni kweli. Pesa inaweka mwili joto.
Na anajua.
mwingine sasa ungekuwa umepigwa vibaya sana.
Mi acha nikuambie. Mi kwanza wewe ndo niko na grudge na wewe. Mbona uko na girlfriend huku niambia?
Unakuwaje na gata mimi nione bwana wako hata wewe? Si ufikirie.
Sikatai ni bwanangu, amekuwa akinitumia pesa.
Mimi hata
Nimekuwa nikispoil nayo.
So this is John.
kusikia ukiita bwana wako mimi.
John, this is you, right? I can see hapa amefanya transaction.
Hata huwezi niita bwana wako. Utanitaje bwana wako sasa?
Yeah.
John Kamau, it's you.
Angalia transaction, si peke yangu ashuku niko hapo.
Ni sawa, John Kamau, it's you, right?
Ni mimi, eh.
Aya.
Ti bwana wako. Mimi ndio nakuita spoiler.
Auze udem nishamuona, nishaona vitu anafanyanga.
Okay.
Sasa mmeamua wote
Aya,
Na wewe
mniambie.
Justin, who is Justin?
ndipo ukaona hata unafaa kupanga line, eh?
Justin ni mtu tu tunafanyanga na yeye kazi huko, si ati sana.
Ninaona umefanya transaction kutoka kwa huyu, kuna another person umesendia nini?
Ndio ilikuwa ipotee.
Justin Kipruto. Who is Justin Kipruto?
Hii.
Huyo ni mtu tunafanyanga kazi, alikuwa amekwama mahali akaniomba pesa.
Demu yako anafanyanga kazi?
Ni kazi gani hiyo? Mimi namtumia kila kitu.
So umewekwa, so uko kwa nyumba.
Nimewekwa sikatai, lakini pia mimi as a woman nilijifungulia kabisa.
Umetuma hapa, naona umetumia Justin Kipruto, umetumia Kipruto do na
So anadina biz gani?
Sikatai.
umemtumia 7,000.
Huyo ni mtu alikuwa amekwama mahali.
Wow.
Hakuna haja ati kuacha mtu amekwama mahali na ni rafiki yako.
Wow.
Sikumwacha, nilimtumia.
Wow.
Uzuri nakujua, uzuri
Wow.
Okay.
ninajua tunafanyanga. So hata si Unakasirika nini?
So hii ni story imekuwa in short.
You knew about this but huwezi ambia bro yako.
Unamwambia aje? Unamwambia aje demu yako ana cheat? Bibi yako ana cheat.
So unasema unamwambia aje? Na we tulikuwa tumekuja hapa kufanya nini?
Oh, so eventually but dakika ya mwisho mmekubali.
Tulikuwa tumekuja hapa kufanya nini? Unasema huwezi.
Kipruto texted you. Kipruto texted you. So you've been chatting all along with Kipruto. Na sitaki ikae ni kama mimi ndo nasoma hizi vitu. Nasemaga hapa every time I'm reading something I want you to see it.
Hebu nione ya Kipruto.
Sawa. Kipruto hata amemsave Kip. Si ndo hii?
Okay.
This is Kip.
Aha.
Kip alikutext and this was the day before yesterday.
Yep.
Kip ndo huyu amemtext. Actually amepin messages zake. Ndo hizi hapa juu. Kip alikutext akasema nini? Nataka tuzisome na wewe.
Ati babe. Hujui vile mi hupenda kuwa karibu na wewe. Your fine body when you wine on top of me. Oh, so
Acha ni babe, hata wewe ndio umebring hii yote.
Hebu. Relax.
oh, nimebring hii yote.
Amesema so Kipruto amekutext.
Mi na find the truth of the matter.
Ngoja ngoja, hebu relax nani bro nikusomee hizi messages zote.
Unakuwa na kiburi.
So Kipruto, you've been sex chatting Kipruto. Actually it's not sex chatting cause ni kama mmezifanya. Kipruto tena akakwambia, amekwambia about your foreign body, ukamwambia stop flattering me. This is beyond what we have between me and you. Akakwambia take it easy, siwezi kuharm. See, you know I'm here to take care of you. When a brother is away, I'll be here to be with you. Ukamwambia next time isikue hivi, I don't want problems with my brother-in-law. He has been keeping tabs on me hata places naenda. Naye akakwambia I thought you guys were so close kwa sababu hata naonaga munaendaga church pamoja na design anakushikanga, it doesn't look like nyinyi ni family members. Ukamwambia let's keep it a secret. Akakwambia how much for it?
Acha nikuambie. Hapo venye umesoma my love, acha nikwambie my love.
How much for it? Umejibu nini?
Mi hakuna hapo chenye nimejibu.
How much for it? Akasema I don't want money. I just want to be inside you just for a night and
Hey.
Hii ina take turns bwana. Hey.
itakuwa ni a secret to keep.
Wow.
Just for a night itakuwa ni a secret to keep. Ukamwambia set the date and time. I'm all yours. See for yourself.
Ha, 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 ha.
See for yourself. That is Kipruto. That is Kipruto or Kip, because you sent money to Kipruto.
Umekuwa busy.
So mlikuwa mnaniitisha password ya simu ndo muanze kunisorora?
So there is Kip, there is bro. Acha tukuchambue.
Mlikuwa mmeniitisha password ya simu ndo muanze kunisorora?
Madam Spoiler.
Acha nikuambie.
No, go on with the message first. I know how to deal with her later.
Message za nini?
Ni sawa sawa. Ni sawa sawa.
Hebu mlete simu yangu.
Ulikuwa unasema nini? Ni wewe unataka kutuambia.
Kipruto hata haijaisha hapo. Kipruto tena ninaona this is Facebook. Mumefuatana hadi Facebook Messenger. This is Messenger if I'm not wrong. Messenger mumefuatana hadi huku. Amekwambia are you sending today? Ukamwambia I'm not at home. Labda nikirudi cause niko shughuli. Ukamwambia leo you can wear sexy lingeries cause I want to see your jamani jamani. I want to see your sexy body. Hapa umesend nudes. You've even sent nudes.
Acha nikuambie. Hizo vitu si ukweli. My husband.
So mimi nakuwaga tu nimeweka malaya kwa nyumba.
My husband.
Umesend nudes.
Kazi yangu ni kutafuta pesa na kutuma kudistribute kwa watu, kwa wanaume wengine.
Umemtumia nudes. Umemtumia nudes. This is Kip, amekuwa kunini akikublackmail ama ni nini?
So like, by the way, don't you have sense for yourself?
Acha nikwambie, mtu alihack nini yangu?
Hata ujiheshimu. Like una distribute wanaume pesa na mwili.
Guy.
Who the fuck are you?
Mtu alihack account yangu, nilipress link fulani.
I'm out of this place.
Bro.
Si hivyo venye unafikiria.
Out of this place. Tunaweza bonga aje? You even get kuna wewe, kuna Kip, I don't know.
Hey, Ivy jamani, why would you do this to your husband?
What the fuck is this, man?
Okay, nani?
Mimi shida yangu ni
Wewe si ulikuwa unajua hii story?
nimejaribu kusolve venye nilifikiria.
Nani John, ulikuwa unajua hii story, right?
Si hivyo vyote alikuwa dhani mtu mmoja.
Ulikuwa unadhani ni mmoja?
Ama what are you saying?
Nilikuwa dhani ni mtu mmoja.
Wewe peke yako ulikuwa unadhani ni wewe peke yako?
So pesa yangu.
Nilikuwa dhani ni mtu mmoja before sasa niingilie, nilikuwa dhani ni mtu mmoja.
Now you have Kipruto, you have him, you have him, anakwambia you been surely.
Kwa hivyo pesa yangu yote, yani mimi natafuta do. Wewe na make sure ya shule umepata. Yeye kuna shamba tunafaa kuwa tumenunua Keno na Shuku. Ukienda side ya Gatuanyaga huko, aliniambia kuna plot nyingine amepata. As we talk, hiyo ya Keno hata inafaa kuwa imetafutiwa foundation.
Hata huyu pia inafaa achapwe. Huyu nimekuwa nikimtumia do, huyu unakuwa ukimtumia do. Mbona unatufanya hivyo?
Hata sijui unaongea msee.
Mnafanyiwa mkiwa na nani?
Mnaona nani?
Hata sijui unaongea unasema nini.
Na my husband bado ni bwanangu.
Who is your husband? Who is your husband?
Okay, you've been sleeping with men. You even sending them nudes.
Uko na kiburi ya kuongea.
Acha niseme
And it's not like they are blackmail.
Na unaniita your husband.
It's not hata ni kublackmailiwa ama something.
wewe,
You've been sending them willingly.
mi sikatai, ni venye husband wangu amekuwa mbali na mimi, unaona?
Look for real. Husband yako amekuwa mbali akikutafutia pesa ya kutumia wanaume.
So you've been sleeping with the brother yake mdogo na kutumia wanaume wengine.
Ni fault ya huyu, ni fault
Hebu ni get right.
Okay,
yake, ni
So
mister, acha
fault yake,
husband yako amekuwa mbali kukutafutia pesa ya kutumia wanaume.
sawa. Ebu fanya hivi.
Hata mimi nataka kuelewa ni fault yangu aje tena.
Okay, let me no. Pia mwache kumrushia nini? Wacha tuone hivi, wacha tufanye hivi.
si ndio?
You know there's no excuse.
No. Let me ask something. Before afakuwa anafanya hivyo, mlifuatilia mkajua the reasons why she's doing that.
So why? What reason?
Unakujanga home when unakujanga home lini? I'm not justifying anything.
Hiyo sio reason.
I'm not siding with her. You're not even supposed to talk because you're also to be blamed.
Yeah, exactly.
No, you're not supposed to go awendi kwa sababu nauliza hapa huyu dem.
I will ask you. So, okay, I'll ask you, this is how I'm going to answer this question.
Okay.
Eh? Are we really advocating that those men who stay away may be fighting so that they can be able to manage to cater their families?
Four.
Are we advocating that their wives, because the men are not in the presence, they should go out with other men?
Should cheat. No, I'm not. I'm asking.
That is why there is no excuse that I can buy from her ati atoke kwenda huko.
Ya kufanya hivyo.
Na ni pesa yangu.
Mi acha nikwambie,
So pesa yangu anatumia hata kutreat wanaume wengine.
Actually, no. Pia ufai kuwa unafanya hivyo at the same time kwa sababu kama umechoka na marriage, mtu anasemanga.
Angetoka niambie nimechoka, enda zurure, aachane na time yangu,
mi si ati nimechoka.
Even if you don't want someone, even if you don't want someone, even if you don't, huyu hata ni mpole.
do yangu na kila kitu. So mimi nafaa kuaktaje kwa huyu dem? Hata hafai kuwa naongea na mimi.
Actually this guy ako very calm, hajakupiga mabari. If it was someone else, sahii hivi tungekuwa tunaongea story ingine.
Unaona hata kumpiga the reason why hata sitaki kuwa aggressive kwake ni simple.
Mi si ati nimechoka, lakini babe umekaa sana.
I sort everything, nimekaa sana. That's how smart she is in her head.
Umekaa sana bila kuja kuniona.
Just listen, nimekaa sana.
Bila kuniona na watoto.
So anaweza chukua bro yangu, anaweza chukua Kiprop, anaweza chukua whoever. Akijuaga vizuri niko na sheria zangu huko nje za kazi.
Yeah.
Siwezi move in kama naingia bafu kwa nyumba, bafu kwa nyumba. Hii ni job, iko na sheria zake na ako so much aware of that.
Na uko sure? Nikuulize
Lakini saa hii she's trying to put the child on my side. Mimi sasa ni buy ni sasa anataka kunifanya sasa
babe.
Ukwe sasa wewe ndo unajivictimize.
mimi ndio na blame for the whole situation. Like makosa yake inafaa kuwa yangu
Bro.
Acha nikuulize venye we uko huko.
sasa. Mimi nikatafuta na nikuja nichukue makosa ya nyumba.
Ivy, if you were
Yes.
Bro.
tired, you could have just gone somewhere.
Like you have too many men that are so much interested in you.
Naweza kuambia
Hii story
Si mambo na kuwa tired.
Alafu wewe pia
ikatushoka hapa, sikiza.
bro, naweza sema kitu, naweza sema kitu.
bro, no, ngoja before useme anything, you could have told him.
Mimi sitaki hata kusikia ukiniita bwana yako tena.
See, you knew what was happening.
Simple.
Ungemwambia amekuwa akikusupport.
Naweza kuambia kitu.
Na wewe story yako utaongea baadaye. As for as unaweza ongea nini?
Bro, John, bro yako amekuwa akikusupport.
And as for you sitaki kusikia hata ukiniita bwana yako.
Yeah.
Amekuwa akikusupport, right?
Yeah.
Does your parent know this?
Na tuko na mzae pekee.
Mzae peke yake anajua hizi story ama pia umekatia mzae?
Mzee ajui.
Hapana.
Tutaaminiaje?
Unajua that's what people normally do.
Hata mimi sijui juu.
Tutaaminiaje?
Ken nilikuwa nikwambie ni alinikatia before uende.
Mzae anaweza kuja
Yeye ndo alinikatia before uende.
Sasa hapo umeona udanganye tena.
That's the type of a girl that's the type of girl I have in the house.
Umeona udanganye.
Congrats. Bravo.
Acha nikuambie, ni yeye mwenyewe ndiye
You win it all. Look.
Venye tu nilimaliza form 4.
alikuja on my way kwa sababu niko na do.
Venye tu
Whatever you say,
Unaona? Kwa sababu ulikuwa unanitumia
nilimaliza form 4.
ni pesa unatafuta.
pesa.
Venye tu nilimaliza form 4.
Ni pesa zako, sikatai, ni pesa zako, lakini yeye mwenyewe ndiye amekuwa
Eh? Unaona wewe?
Venye tu nilimaliza form
akinitafuta.
Wacha nikwambie ukweli.
4.
By the time I'm done with you, nataka kuwa nimeona hizo shamba mbili nimenunua, then nitakuacha nje to the street. Those men wenye umeona kusweet talk, those spoilers, mnaandika na spoilers, endelea kuwa spoiler.
Babe, hufai kunilaumu. Huyu ndiye ame step in.
But let me see vile utawa spoil bila mimi.
Ni huyu ndiye ame step in.
Hii story hata hufai kushinda ukiongea. It is done here. I just need the truth. Kujua investment yangu, sweat yangu inaenda wapi. I can see other men are enjoying my sweat
Kwanza huyu mwenye
Some of
anyhow through you.
anasema, mwenye anakuambia one night.
Eh? So all you care is sex?
Jamani, madam.
What am I supposed to even say to her?
ni venye amekaa for long.
And you're even paying them. Are you paying them for sex?
Angekuwa hapa.
Yaani ni kama unawalipa walale na wewe.
Sikatai nawalipa, lakini unajua angekuwa karibu na mimi, singekuwa nafanya hiyo mambo.
Just listen how useless you are. But you see, sasa wewe unafaa
Unaona? Singekuwa
Hiyo si enough
ukwambiaje?
nafanya hiyo mambo.
reason.
Yeah? Yeah, you pay them to sleep with you.
Unajua if unajua hivi, let me tell you, unajua If you ungekuwa tired, ungesema I don't want you, I no longer want you.
You have no value. So by the way, This is an embarrassment. It's an embarrassment. A woman that I call my wife analipa watu walala na yeye.
Mi siko tired, but shida ni ile amekaa for long, inafaa kuja
Nasikia vibaya nikisikia.
Ulimwambia akakataa kusikia, ulimwambia.
na nitem. Sometimes nimekuwa nikimpigia simu hashiki.
And is it true?
Oh. So, kuna job.
Mm-hmm.
Nafaa kushikaje phone saa zote? Kama siongeagi na yeye time niko free, aseme siongeagi na yeye.
But ukipata missed call,
After all, the evidence is clear here. Si kuongea na mimi anahitaji, ni mtu wa kulala na yeye na mimi niko mbali.
see you can just create a time.
Kwani hapa kuna osmosis ama definition na happen. So definitely aliweka.
You can just create a time ukuje unitembelee, we have fun.
I just think you have enough to pay people to sleep with you, and that's who you are.
No, wewe ndio umefanya hivyo. Ungekuwa una create time unakuja tuna
Ah, naona shame ati naongea na wewe bibi yangu ati nalipa watu na pesa yangu ati walala na yeye. Come on, this shit, man.
imagine watu kama saa hawa ndo wame step in.
Wananiambia nini? Watu, don't even
Watu kama hawa ndo wame
So
blame
step in.
you're even proud saying that.
don't even blame my brother.
Imagine
Eh, huyu ni kesi yangu naye tofauti.
Wewe mwenyewe
Hata sijaribu
Hata
uliniseduce ukasema ati
kumtafuta. Are you a kid?
wewe usiseme no,
Look at you.
yeye ndiye ame step
don't.
sina mimi.
Eh?
in.
On a serious note,
Don't do that.
Sitaongea, sitaongea.
oh, Keep is calling. Is it Keep calling?
Sitaongea.
Your keep is calling. You can pick tusikie Kenya anasema.
Wow. Wonderful. Keep is calling.
Sasa mbona nishike?
Si anakupigia simu maybe ana
Oh, are you done with the service?
Mbona nishike?
The guy want to be inside you.
Sitaki kushika.
It's not about the money.
for a night.
Sitaki kushika.
Eh, he want to be inside you for a night. Watoto wako wamewacha huko. Wameachia watoto.
Ungekuwa unakuja kunitembelea ningekuwa nafanya hivyo.
Ah, good.
Hmm?
Congrats.
Ungekuwa unakuja kunitembelea ningekuwa nakuja.
Sikutembeleagi basi. Okay, fine. Usijali. But this is not ending here. Eh? I know how to take my moves. She can shout venye anataka, enda kwa social media, shout venye anataka. By the time I'm done with her, I know atawalk na magoti akiapologize. And no one to listen to you.
Hata pia wewe ndio pia mwenye makosa.
Fine.
Nilikuwa nakupigia simu sometimes ushiki.
We shall see that.
Nakwambia unitumie
Unaweza sema ishia hapa
We shall
pesa but
leo.
see that. We shall see that. Eh?
Hakuna mahali tunaenda.
wewe unaongea hapa na pia wewe ndio uli step in.
Sitaki hata kuongea. Look, me I'm out of this place.
Hakuna mahali tunaenda hapa saa hizi.
If I continue this conversation, nitaenda kufanya kitu ambayo inanipeleka mahali pabaya.
Uli step in. Kumbe uko na girlfriend huko na kutumia pesa unaenda kwa mimi.
I'm done.
Mimi hata usiniongeleshe.
I think we should go.
Hata sijui una complain nini.